Kwa duniani tunafahamu ziko tatu: kuzaliwa, ndoa, kuolewa, kuoa na kufa, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo bado tunahimiza mwanadamu kama anapata nafasi hapa duniani atimize zile sherehe zake tatu ili aivuke dunia vizuri, za msingi.
Mm. Za msingi kabisa.
Kwa hiyo kama kijana uko vizuri, una uweredi mzuri na umelelewa kwenye maadili, unafahamu misingi ya dini, lazima utimize, uende kwenye madaraja.
Mm.
Huwezi kuwa bachelor bachelor. Kipindi kwa chini nimesikia hapa takwimu za DC Mwijaku na watu wengine kinajosema takwimu za watoto. Bana watoto wawili by the way pia. Kwa hiyo
Mm.
Wawili
Wawili tu.
wawili tu.
wa kike na wa kiume.
Lakini pia niliweke Steve na Maria.
Watu wanamjua Steve tu sana.
Lakini pia ni
Lakini pia watu wafahamu kuzaa na za sisimizi bwana. Kuzaa ni baraka. Kwa hata sisi ingekuwa sio vizuri kuzaliwa basi tusingekuwa hapa leo. Kwa hiyo kuzaa ni kitu cha baraka, watoto ni baraka.
Mm.
Ikitokea kama kuna ulazima kuorodhesha list ya familia au uzao nilionao, basi nitawaelezea.
Mm. Sawa.
Lakini na watoto wawili, lakini naweza nikaa na wengine zaidi. Kwa hiyo na watoto wakatalia, watoto sio sumu
na pia watoto hawakataliwi.
Wakatalie.
wala sio ukimwi, kusema ni magonjwa ya kutisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dhumuni la kuwa hapa leo tuko kwenye kuhimiza na kuwakumbusha watu kwamba sherehe za mwanadamu ziko tatu: kuzaliwa, kuoa, kuolewa na kifo. Na sisi kama wasanii au watu wa burudani tuko kwenye kuendelea kuipamba shughuli au kuendelea kuipamba tukio au kuendelea kuwakumbusha watu kwamba unaweza, unapooa hutaki kuwa kwenye mkanganyiko, umenuna, umekasirika, una chuki.
Ndio.
Kuna watu wengine wanaoana kwa sababu mama mdogo na mama mkubwa ndo wamelazimisha uoe, au baba na mama wametaka uoe. Hapana. Kwa hiyo sisi kama unavyojua sisi ni wahamasishaji lakini waburudishaji pia. Kwa hiyo tumekuja na zawadi kwenye hii harusi yetu ambayo unaisikia.
Mm.
Lakini zawadi yetu hii ni wimbo. Ni wimbo ambao unaitwa Cheketua, mahususi kabisa kwa watu wanaoenda kuoana, kama ambavyo mimi nimetoa mfano leo kwa kulihitimisha hili.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo wimbo unaitwa Cheketua, lakini si mazima ya Cheketua ni mtu anaenda kuoa kihalali, iwe Kikristo iwe Kiislamu.
Mm. Mm.
Anafuata sheria, anafuata takwimu za dini, lakini pia anakuwa anatimiza maadili kwenye pande zote. Kwa hiyo sisi ndani tumeimba Cheketua tukimzungumzia mtu ambaye amepita kwenye vizingiti vingi sana, mtu ambaye amepita kwenye misukosuko mingi sana.
Okay.
Watu walimwambia kwamba huwezi kutimiza, bwana wewe ni mzinzi sana, wewe ni mchafu sana, wewe huwezi kufanya hili. Watu wanasema wewe kwamba bwana una wanawake wengi sana, wewe una hivi, lakini mwisho wa siku yeye na wewe mpenzi wake walishinda vita ya nyumba na vita nje ya nyumba.
Wakaoana.
Wakawana kwa pamoja. Kwa hiyo tumeamua kwenda na mifano kwa sababu sanaa ni creativity, si unafahamu? Na sisi kwenye kupeleka creativity tunakuwa bunifu kwenye mambo mengi.
Mm. Okay.
Lakini pia hii siku ichukuliwe kumbukumbu na inaweza kawa dedicate kwa mtu yote ambaye anaoa leo weekend hii au siku zote zijazo.
Mm.
Lakini tunaomba tutoe pia tamko rasmi kwamba tulichokifanya leo na kitakachotokea leo kikawe rasmi kwenye maharusi yote Tanzania na duniani.
Mm.
Kuanzia wimbo utakavyokuwa, aina ya mavazi ambayo tunaenda kuwafundisha wanandoa wanatakiwa wavaeje. Ndio. Wala vizuri kwa sababu Kiafrika, lakini sio tu Kiafrika, ukimwangalia mfalme since kwenye picha utambulisho kama mshenga, sio jambo la mchezo mchezo.
Mm. Mm. Kiafrika, Kiafrika.
Kiatu kimepanda farasi wa ngamia amechinjwa Dubai, kikaenda Ufaransa Paris kwa oda iliyopimwa, na sio jambo dogo.
Mm. Mm.
Wakapewa bwana Noeli, Noeli akapeleka vipimo Dubai Muscat, vikaja. Kwa hiyo sio jambo dogo. Kwa hiyo sherehe yako ya pili dunia lazima uithamini.
Mm.
Kwa hiyo sasa elewa kabisa niko na mfalme.
Lazima uithamini na usiwe na
Mfalme ndo anamiliki kasri, alafu mimi ndo shahzade.
Sawa, wewe ndo Shahazade.
Sasa unajua wewe unafahamu ukimchezea mfalme kwenye kasri ukamchezea shahzade wake inakuwaje? Yaani mfalme na shahzade.
Inakuwa ni hatari. Mm.
Jambo dogo tu la kufanyika.
Shahazade Mustafa.
Unatia kwenye keji ya Simba hapa, kwa sababu kuna keji ya Simba katika kasri la mfalme.
Sijui unanielewa?
Mm.
Unatia?
Unakuingiza kwenye keji ya Simba.
Bas. Unacheza afu kwa mfalme waga ongee sana. Utasikia Yasin deal naye. Kwa hiyo
Sawa, na Barnaba, wimbo huu kwa nini ukaamua kumshirikisha Alikiba? Maana Alikiba long time kitambo yupo. Kwa nini leo?
yeah. Kwanza kwangu naomba niseme, sisemi kwa sababu mfalme yuko hapa. Ali ni miongoni wa mimi nasema ni one of the best icon in Tanzania na Afrika na kwa ujumla kwangu.
Mm.
Hilo liko wazi.
Liko wazi ndio, lakini pia watu wajue tunu zinaanza kuwa proud na sisi wenyewe wa Tanzania. Mimi ukitoa kuwa artist, mimi niko proud na wasanii wa Tanzania akiwemo mfalme. Kwa hiyo mfalme ni mmoja wa watu ambao nafurahishwa wanavyoendelea kutufungulia milango, kutufungulia kama mnavyosema kufungulia dunia.
Mm.
Anafungulia milango ya muziki, lakini amefanya mambo mengi ambayo kwetu pia imekuwa rahisi kimataifa, kidunia. Lakini kwa nini mfalme?
Mm.
And mimi na Ali ni one of the best dream ilikuwa mimi na Ali tufanye kazi muda mrefu. Na sio leo, yani tuna mikakati tukikupa miaka 4 5 muda.
Muda mrefu sana. Ni kweli.
Lakini mimi ni mmoja wa watu ambao wanashabikia kazi ya Ali. Ali ni mmoja wa watu ambao wanashauri kazi zangu, wanapenda kazi zangu. Kwa hiyo kwa nini Ali? Kwa sababu Kazi yangu na uwepo huu ulikuwa unamhitaji Mfalme. Yani there is nobody can fit kwenye hiyo project. Kulikuwa hakuna mtu, nobody can exist, hamna mtu aliyeweza kufit hapo. Kwa hiyo ilikuwa Mfalme lazima aje hapo, lakini pia niliamini ninachokihitaji kwa Mfalme nitakipata.
Sawa.
Lakini pia Mopao ukikutana na King unaelewa. Alafu mimi kazi yangu ni kuimba. Sometimes nikiwa na mwimbaji ambaye ni nguli na muziki kwake ni mchezo wa kawaida, kwa hiyo inakuwa ni kitu tunafanya muziki
Tunafanya muziki mzuri.
Muziki mzuri.
mzuri. Na kumekuwa kuna mwisho tu kumekuwa kuna kelele nyingi kuliko muziki mzuri.
Sawa, katika
Kwa hiyo tunahitaji watu
Nimeamua kuwarudisha
wahamasishwe na muziki mzuri kuliko kelele.
kelele.
Kwa hiyo tunaamini, na mimi naamini mimi na Mfalme tunaweza kulimudu hilo.
Nimependa hiyo.
Nimeona messages hapa, kuna watu walikuwa wanatuma wanasema kwamba hiyo kama sio harusi ni wimbo tu, basi wimbo utakuwa mzuri kwa sababu wamekutana walimu. Hizo messages zilikuwa nyingi sana hapa. Wimbo unaitwa
Wimbo unaitwa Cheketua.
Cheketua.
Shaambiwa wimbo kama zawadi.
Kama Zari Cheketua. Sasa
Jambo la harusi liko pale pale. Kama
Mbona kama atakanika mimi? Jambo lote liko pale.
wewe kuna bibi.
Zawadi ya wimbo.
Zawadi ya wimbo inaitwa Cheketua.
Cheketua.
Sasa naomba nikwambie ukweli kabisa, mimi niliposikia Cheketua nikawaza ili jina litakuwa imetoka kwa Ali. Nimewaza hivyo tu. Sababu nimewaza cheke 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 cheke.
Hamna, yaani wanamuziki tu tunaweza kutunga majina kama hayo.
Wewe.
Wanamuziki tu pekee tunaweza kutunga majina kama hayo.
Zikiteka tena kwa kukwambia
Sio wapiga kelele. Uzuri Ali umekuwa specific.
au
Mwanamuziki ndo anakuja na majina ambayo yanaleta maana kwa jamii.
Yeah.
Sio wapiga kelele. Nashukuru sana.
kwa kunukuu sisi.
Nashukuru.
Kwa kweli.
Lakini pia hata sisi hata unajua pia tofauti ya wanamuziki au watu ambao mnatengeneza kitu ambacho kiko exactly kwenda nje, mara nyingi mnakuwa mconcentrate kwenye jina. Mimi hata na Ali tulivyorekodi wimbo hatukuwa tena mambo ya jina.
Jina hamna.
Of course.
Yaani jina yani lilikuja mwisho tushamaliza na ilikuja baadaye kabisa na niite jina fulani kulingana na
Nakuja baadaye. Nyimbo inakwambia niite jina fulani.
Wimbo nakwambia hivyo eh?
simu. Yaani wimbo nakwambia tukaamua kuita na tuita Cheketua kwa sababu neno cheketua Kiafrika limekaa, ukitoa cheketua ukikata cheketu, tunaamini cheketu kwenye ngoma za
Sawa sawa.
Ni kusherehesha fulani.
Wazaramo ni kusherehesha au kunengemuka kwa lugha nyingine ya kudadavua zaidi Kiswahili, kunengemuka au kudumunyika kwenye jambo fulani.
Au kudemka.
Kwani sio kudemka tu? Kwani sio kudemka tu?
We, maliza hata kwenye kudemka tu, hata kudemka tu.
Kudemka tu.
Kudemka tu.
Kwa hiyo na kuna kudemka kunaambatana na miemko kwenye shughuli fulani yoyote yenye kufurahisha au kukufurahisha zaidi.
Ndio. Kama tulikuwa nayo sisi hapa kabla wewe hujaingia. Tulikuwa tunademka.
King na Mopao, mimi nilikuwa na swali kidogo kwamba bwana Husna umezungumza hapa, kuna mdau ameandika message kwamba wataalamu wamekutana.
Wamekutana mafundi.
Mafundi. Nataka kujua mafundi hao kati ya wawili wakati wanarekodi ile kazi. Nani unaona katika nyinyi wawili nani amemfunika mwenzie?
Labda mimi nilijibu.
Yeah.
Mimi tulivyorekodi na Mfalme, napenda kumuita Mfalme kwa sababu
Au Barnaba ulingeacha yani ile chocho unajua yani.
sasa hapo Shahzade
Hebu maliza bwana, tuvuruge huyu.
na Sharifu unachanganya mambo. Lakini sisi hatukuiangalia nani, sisi tumeangalia tunafanya nini kuwapa watu wanachostahili.
Sawa.
Tunafanya nini? Betani mpaka sana makasi.
Wewe sasa.
Huko mtu anasikiza kwa radio lazima apate kitu fulani kwa changanyika kwa mawingu na hali.
Hivi
Barnaba.
Kwa hiyo sisi
ngoja, hivi unajua Barnaba akizungumza Alikiba anacheka sana. Yaani
Mshanga lazima afurahishwe.
sijajua hiyo kazi wakati mnarekodi kama mlimaliza kwa wakati.
Wewe kwanza ngoja nikupe wimbo, kitu usiamini.
Na huyu mwalimu wake ndio kamharibu.
Action mwenyewe kifaa.
Wimbo tuliingia studio session ilikuwa saa 4, tulitoka saa 11 alfajiri.
Kwa sababu ya jokes.
Na sio jokes, yani
Mnafurahi.
Unarekodi huko mnaenjoy yani.
jokes lakini tunaenjoy, lakini pia umahiri tulikuwa tuna concentrate kwenye kazi. Sijawahi kufanya hiyo kazi.
Okay. Sawa.
Mwalimu wake.
Barnaba nataka kitu kimoja kabla wimbo huu kutoka. Barnaba anaoa. Kuanzia jana mpaka leo hii Barnaba anaoa. Nini kilitokea kwenye maisha yako?
Yaani nadhani kama kuna siku ni baya.
Kuanzia lini?
Kuanzia jana tumetangaza Barnaba anaoa.
Kama kuna siku ambazo nimerogwa sana. Juzi, jana na leo, yani watu wameniroga sana, hasa ma ex zangu.
Na kuoga. Nilitegemea Roji.
Lakini watu wajue tu kwamba mimi niko kwenye mahusiano. Na
Angoje sasa hujanimalizia. Nini kingine kilichotokea kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki ambao
kingine kilichotokea bwana,
Nataka kujua kama mzee wako.
hujawaambia iko?
Mzee wako namjua.
baba yangu Mzee Nyasi, unanisikia popote ulipo baba Barna
Babako.
Babako mzazi?
Baba yangu mzazi ananisikia, najua mdau ananisikia. Mzee Nyasi popote ulipo, baba yangu kumrazi na kutena, kwa sababu babangu anapenda kuniita askari. Askari, mbona hujanipatia ripoti? Baba kwanza nimekuta kaandika message nyingi, afu zimefutwa, deleted deleted.
Kwenye WhatsApp.
Afu Ya mwisho ikakaa kama saa 2 saa 7 usiku akaniandikia mtoto msaliti.
Kwa kweli msaliti.
Sasa usaliti kwa ajili ile kama unaoa bila kumtaarifu.
Kaoa hajamtaarifu.
Hujamwambia?
Nilichomjibu nikamwambia tu baba, ripoti itakufuata baadaye.
Eh.
Nitakurudia. Lakini pia narudia kusema asiwe na wasiwasi kwa familia huko, sitaki kuambia kuna wengine wamenitoa kwenye ukoo wameniambia nibadilishe jina.
Asina.
Mm.
Maana mimi naitwa Elias Barnabas Inyasi Lyakurwa. Watu wameniambia kuanzia leo utajiita Elias.
Mm.
Inyasi Barnabas tukutambui.
Mm.
Kwa hiyo yani kuna mambo, lakini marafiki kumekuwa kuna simu zimekuwa nyingi, watu mbona hutoi ripoti nini? Lakini kwa mkanganyiko wa watu kunipigia na taharuki imeonyesha namna gani na permanent relationship communication nini na
Mm.
Mashallah.
ukaribu na watu na
Mashallah.
Walikuwa wanataka kuchangia.
utajiri wa watu na watu wananipenda na watu, kwa hiyo lakini niwaambie tu watu mnaonisikiza, nina mapenzi makubwa na nyinyi, panako heri jambo lolote basi lazima mtashirikishwa.
Yeah. Wana mapenzi.
Lazima mtashirikishwa.
Lakini lazima mkumbuke sanaa ni kazi, kazi na
Michango itakuja baadaye.
Mm.
kazi ya sanaa inahitaji creativity, ubunifu.
Mm.
Saa zingine msitulaumu wala msichukie, kwa sababu tuko kwenye kudeliver kinachostahili. Na kwenye ukubwa huu tuliofanya unaendana na sherehesho hili tunaloenda kuwapatia
Tulifanya. Sawa sawa. Alikiba, lolote la kuzungumza kuhusiana na hiyo? Maana naona mambo yote kamaliza bwana harusi.
Watu kabisa mpaka nisemea.
Mm, mm.
Mimi bwana ningependa kumshauri Barnaba katika jambo moja tu la msingi
Ndio.
Mm.
kwamba tulichokifanya ni zawadi of course.
Mm.
Lakini vile vile karibu sana katika maisha haya ya ndoa, ya ndo maisha ya kheri.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Matamu.
Nashukuru sana mchungaji.
La msingi ni kwamba
Ambayo wewe unaenjoy.
Mwache ampe maneno mfunde wewe,
la msingi ni kwamba huyo ndo mkeo.
Naam. Ndio, naam Kaliba.
Mm.
Anatakiwa kujua kwamba yeye kati ya wanawake wote wale
Tamchagua mwenyewe.
Duniani ambao nimetia tundu.
na wala ufanyaje? Nisikia vibaya?
Tungi.
Ambao nimetia tundu.
Oh, okay sawa. Tu no, okay. Kwa hivyo katika watu ambao yani katika mwanamke ambaye ulimuona ni yeye peke yake. Kwa hivyo awe proud kwanza.
Kweli.
La pili, aelewe kabisa yani walokupigia jana walokuroga sio ulikuwa unasema hapa nini kwamba ni yani vita ilikuwa ni kubwa sana.
Wamefeli.
Mm. Sawa sawa.
Kwa mpaka amechaguliwa yeye basi ya relax.
Anapendwa.
You are the best.
Ya relax kabisa na atulie kabisa asikusumbue, watu wafanye
Mm.
Kwako sina lolote mimi.
kazi yake.
Sawa sawa. Alikiba, vipi kuhusu ujumbe wa ushauri wa likizo ya mapenzi? Ampe ama asimpe?
Kama ya kwako hii.
Likizo ya mapenzi sijui kama sasa hivi utatufurahisha kwa muda huu.
Mbona ina
Tutakuhesabia.
Baadaye, baada ya muda likizo.
tabia.
Baada ya wiki moja tunakuhesabia. Ikifika miezi fulani tutakuhesabia. Ikiwa unachelewa tunakwambia.
Tutaisema.
Likizo ya mapenzi.
Likizo ya mapenzi.
Mpe likizo.
Hiyo ndio likizo ya mapenzi.
Sawa.
Marhaba bibi, umenikosha.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo iwepo, lazima iwepo hiyo eh?
Lazima tunakuhesabia bwana.
Lazima ni muhimu.
Wiki imepita na fresh.
Muhimu.
Yala noma wiki imepita.
Muhimu.
Mbili fresh, okay poa.
Likizo ya mapenzi ni kinogesho.
Sasa tulikuwa tunaanzia wiki mbili, wiki tatu tunaanza kuhesabu sasa.
Mm.
Inatakiwa likizo ya mapenzi
Kwamba yamo.
Sawa.
ipatikane. Tujue yaliyomo yamo.
Vocha imezaa bando.
Kabisa.